Najua hii kazi yako ni nzuri sana na unaipenda sana, na hapa ndiko mahali ambako kama ungesimama sasa hivi kufanya kazi. Hayo mazungumzo aliniambia na mimi nikawa niko willing nayo baada ya hatua zile ambazo tumezifanya. Kwa hiyo nikawa nasema ngoja ni bye bye time kweli, na sasa hivi nitafuta labda kazi nyingine au nione tafanya kitu gani. Nakumbuka nikiwa hapa, bado niko hapa dukani, alikuja rafiki yangu mmoja, sio wa karibu sana, ni dada mmoja ambaye ni moja kati ya wateja, na amekuwa anakuja anapotea anakuja anapotea. Nikamwambia, akaniambia sasa hivi huwa anapangiwa kazi mahali, kwa hiyo hii inamfanya kuna muda anaenda huko mbali. Nikamwambia kiukweli, nikikwambia nimesoma sana nitakuwa nimekudanganya, lakini na idea, nisikudanganye sana, ila na idea. Unadhani nikipata kazi kwamba nitabaki na shanga shanga program inaweza kanisumbua? Hata uniambie fungua hapa, fungua sehemu ya kuandika, najua. Akaniambia basi, nilisema nikionana nitakwambia. Unakumbuka nilikwambia kuhusu habari yule ndugu yangu alipata mtu ambaye alikuwa professional, lakini baadaye alimsumbua hadi kuna siku akaniambia, vipi kuhusu yule mtu uliniambiaga? Na mimi nikawa na mambo mengi. Kwa hiyo kama uko okay, naweza nikakuunganisha naye ukaenda kuangalia kule kazi. Nikaambia kweli? Akaniambia kabisa. Batuli anasema nikafurahi sana. Nikafurahi sana hizi habari. Nikamwambia yani mimi niko tayari hata kesho. Akaniambia sasa siku hizi una simu? Nikamwambia ndio nayo. Akasema basi tubadilishane hapa tu mawasiliano. Tukabadilishana mawasiliano. Akaniambia sasa mimi niko busy rafiki yangu, kusema kwamba nitakubeba nikupeleke nitakuwa muongo, ila nitakuelekeza. Na ye mwenyewe waga ni mtu ambaye yuko busy sana, lakini nitamueleza. Kwa hiyo nitamwambia kuhusu wewe na namba yako, ukimpigia atapokea au atakupa mtu ambaye atakuelekeza ufike kule ofisini. Nikamwambia nashukuru sana, asante. Akasema kajaribu bahati yako. Nenda kajaribu rafiki yangu bahati yako, kwa sababu kweli aliniuliza, kwa sababu alisema anataka watu wenye sifa hizi. Nikaamua kuacha, lakini yeye ndo aliniuliza kwamba vipi yule mtu ulisemaga kwamba ni ana maadili na nini, kwa nini usiniletee huyo mtu? Unaona? Basi mimi nikasema jamani, ninaomba tu unifanyie hilo jambo. Akaniambia poa, nikiongea naye nitakwambia. Basi na mimi nikawa nimetulia kweli. Akaja akanipigia akaniambia, bwana mimi nimeongea na huyu mtu, namba yake ni hii hapa, na mimi nimempa namba yako. Nikamwambia asante. Kwa hiyo mpigie simu, jitambulishe, atakupa maelekezo. Kweli mimi nikapiga simu, nimepiga simu nikamsalimia pale, kwa sababu sasa sijui ni mtu mzima au vipi, lakini nikampigia nikamsalimia shikamoo, akaniambia marahaba, akaniambia nani mwenzangu, nikajieleza, akasema oh pole, basi namba nilitumiwa ila siku isave. Unaweza ukaja kesho, njoo kesho majira saa 2:30. Nikamwambia asante. Sasa ni wapi? Akanielekeza, akaniambia kuna namba atakutumia pia, ukiwa unakuja ukikwama utampigia huyo mtu atakuelekeza. Nikamwambia asante sana. Tukazungumza hivyo, basi na mimi nikawa nimepokea hiyo habari njema. Sasa mimi ni mchumba wa mtu sasa hivi, kwa hiyo nikamshirikisha mpenzi wangu, yani huyo baba, nikamwambia kuna mtu alikuwa ananitafutia kazi lakini nikawa nimekosa vigezo, lakini sasa hivi amenitafutia, anasema niende. Akaniuliza kazi gani, nikamwambia nikifika nitajua, ila niliulizwa zaidi kama nina uwezo wa mambo ya kompyuta. Akasema ni wazo zuri kutafuta kazi, lakini sidhani kama ni muhimu kwa sasa, kwa sababu sasa hivi tupo kwenye michakato mizuri ya kukamilisha haya mambo ya ndoa yetu, na mambo ya kuajiriwa ni mazuri, lakini mimi napenda labda ujisimamie kwenye biashara zako, angalia kitu gani ambacho unaweza kukifanya, uone kitu gani unaweza kukifanya kuliko kuwaza sana kuhusu ajira. Hata anaweza kukulipa shilingi ngapi, ni pesa ndogo. Ndivyo ambavyo mpenzi wangu aliniambia, na mimi nikaona ni wazo zuri.
Nikamwambia kwa hiyo niachane na hii nafasi ya kazi. Akasema mimi nakwambia hivyo ndivyo ambavyo mimi naona, sijajua wewe pia unalionaje hilo. Yaani unalionaje hilo? Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Batuli. Karibu sana. Yes, anatueleza mengi ndugu yetu rafiki anaitwa Batuli katika safari yake ya maisha. Batuli anasema basi na mimi nikamwambia mpenzi wangu ni sawa unavyosema, na ilikuwa ni mazungumzo ambayo tulizungumza kwa simu nikiwa namshirikisha kuhusu hilo, na niliambiwa kesho yake ndo niende kwenye hiyo nafasi ya kazi. Nikamwambia rafiki yangu kwa mazungumzo tukazungumza, nikamweleza, akaniambia rafiki yangu, hivyo unajua mwanamke ukiwa na kitu chako thamani yako inakuwa hivyo. Nadhani wewe huyu mwanamke angekukuta huko tu barabarani tu unazunguka, angekupa thamani kama alikuwa pale kuta una shughuli yako uko pale dukani unawajibika, unajitafutia shilingi. Unaona kama wewe ni mwanamke pambanaji, hizi habari za kusema sijui usifanye kazi, mimi nasemaga hata kama nakutana na mwanaume mwenye pesa, hizo sentensi za kuniambia kwamba niache kazi nisijishughulishe, hizo sitaki kuzisikia. Mimi nikushauri nenda, nenda kwenye hiyo nafasi, nenda. Uende huko ukakutane na nafasi nzuri, uache nafasi kama hiyo, hebu nenda. Basi unajua sikutaka kumdisappoint sana yule ambaye alikuwa akinipambania sana. Unajua amenipambania sana mtu huyu, akinipa ushauri kutwa mara kwa mara, akiniambia kwa nini usijiendeleze, kwa nini hivi, leo ameniunganishia mali, yani ndio sitokei kwamba mimi amestaki, kwa sababu huku dukani yani mimi ndo kama nimeacha. Ina maana niko tu katika ile mtu anakuambiaje sasa, jamani njoo nisaidie, bado sijapata, njoo uje unisaidie, ile katika ile kibinadamu unasema ngoja ngoja niende, lakini mpenzi wangu hataki nifanye hapo kazi. Na rafiki yangu akaniambia, nikwambie, mwanaume akishaanza kukwambia hii kazi unafanya mimi siitaki, hii kazi unafanya mimi siitaki, hao anakuwaga na gubu wewe. Anaweza akakwambia kaa ndani, kaa ndani hapo usifanye chochote. Anatueleza haya, anaitwa Batuli. Batuli anasema palipambazuka ikawa ni siku nyingine. Kweli mimi mwenyewe nikajihoji maswali kwamba ni kweli kwamba nisiende kwenye hiyo interview. Kwa nini nisiende, kwamba nimefeli hivyo, lakini sio yani nisiende kabisa. Nikasema mimi naenda bana. Mimi naenda bana. Kweli nikajiandaa na moja kwa moja nikaenda mpaka kwenye ile ofisi ambayo nilielekezwa. Nimefika hapa nikakuta jamani ni ofisi kubwa. Unajua mtu yani nilivyokuwa nahisi labda ni hivi ofisi labda vidogo vidogo, labda stationery ni ndogo ndogo, ofisi ndogo ndogo, lakini nikwambie nimekuta yani ofisi kubwa, ofisi ina wafanya kazi. Nikafika hapo mapokezi, nikaeleza nataka kumuona nani. Sasa huyu ambaye mimi naenda kumuona niliyeunganishiwa, ina maana ni bosi wa hapa. Nikaenda moja kwa moja ofisini, nimefika nikamkuta huyo bosi. Batuli anasema nimefika nikamkuta bosi mkaka, lakini sio kwamba kakijana, ni mkaka. Nikamkuta yuko kwenye ofisi yake kubwa nzuri, ameketi hapo. Akaniambia karibu sana, nikamwambia asante Batuli. Nikamwambia ndio. Akaniambia sawa. Wewe una mtu anakupenda sana. Amekuwa akinisumbua sana. Yaani akinipigia simu tukizungumza, vipi kuhusu ile issue? Vipi kuhusu ile issue? Nauliza ana elimu gani? Ananiambia ameishia form 6. Na sasa namweka wapi mtu ameishia form 6 mimi? Lakini ni mtu ambaye hajachoka kunikumbusha. Hadi kuna siku nikasema hebu basi fanya mlete huyo mtu basi tumtafutie nafasi hapa. Una mtu ambaye anakusemea vizuri sana. Huyo ni mtu anakusemea vizuri. Karibu sana. Nikamwambia asante. Akaniambia kwa umemaliza tu form 6. Ananiambia una idea ya kompyuta.
Nikamwambia ndio, na zaidi nikipata mtu akanielekeza naweza nikafanya tu vizuri. Akasema sawa, unaishi wapi? Nikamwambia mahali nakoishi. Akaniuliza umeolewa? Nikamwambia hapana, lakini sikusema kama nina mchumba, nilisema tu hapana. Akasema sawa. Akasema mimi sina maswali mengi nataka kuuliza, nitaka tu nikuone kwanza. Akaniambia mimi nakupa kazi, lakini nitakuwa na miezi 3 ya kukutazama pia, kujiridhisha ufanyaji wako wa kazi. Unaweza ukawa hujui, lakini kwa kukutana na watu wanajua wakakuelekeza, unaweza ukajua. Hakuna vitu vigeni sana. Utakuwa ni secretary, hiyo nafasi ya hiyo. Kwa hiyo utanipokelea wageni, utasikiliza wageni. Naamini huyu mtu mpaka amekuleta kwangu kwa sababu anakuamini. Ameniambia kuna sehemu ulikuwa unauza duka, una customer care nzuri sana. Na hicho ndicho alichokuwa ananiambia kwamba secretary wako simu, yani haongei vizuri, unahitaji watu wenye kukea wateja. Hiyo ndio sifa kubwa pia ameniambia, and nahitaji mtu wa hivyo ambaye anaweza akawa na lugha nzuri, akajicontrol hata akiwa na mazingira yake fulani magumu, lakini anapokuja mteja akamhudumia vizuri. Hawa wateja ambao wanakuja, mapokezi mazuri ndio anafanya wajisikie vizuri, wafanye kazi na wewe. Lakini kama wakapokelewa huko vibaya, wanaona ofisi ya wahuni. Kwa hiyo mimi ninakupa kazi, ila natamani uwe na mtu awe anakuangalia tuweze kufanya kazi, na maelekezo mengi atakupa HR, ila mimi nimekupa kazi. Nikamwambia asante, nashukuru sana. Akaniambia karibu sana, basi kuna mtu hapa anakuja kuchukua na kuelekeza kila kitu. Nataka kesho uanze kazi. Sijui uko tayari kwa kesho kuanza kazi? Nikamwambia na tamani nianze kesho, lakini naomba basi hata nijiandae vizuri. Akaniambia kujiandaa kuhusu nini? Nikamwambia kujiandaa tu. Akaniambia okay, ujiandae ukafanye shopping kwa ajili ya mavazi, uje ukiwa unavaa secretary. Nikamwambia kama hivyo yani. Akaniambia okay, na anajua. Sasa akavuta draw, akatoa pesa, akanipa pesa. Akanipa shilingi ngapi? Akanipa 250,000. Nitakatwa kwenye mshahara itakuwaje? Lakini mimi nilipewa hiyo pesa na nikashukuru. Pale nikakutana na huyu dada akanipa maelekezo, akaniambia naomba basi uje kesho please, nakuomba sana, nakuomba uje kwa sababu tunahitaji mtu wa kukaa hapa. Kuna vitu utaendelea kujifunza ukiwa hapa, lakini tunahitaji mtu sana, mtu aliyekuwepo amezingua, please nakuomba sana. Na mimi nikamwambia naomba kesho isiwe kesho, naomba iwe kesho kutwa, nakuomba kwa sababu kuna emergency fulani nimepata. Akaniambia sawa. Kwa hiyo mimi nikaondoka nikiwa nimepata kazi. Jamani, nimepata kazi. Nikamtafuta yule mtu, nikamueleza, akaniambia sasa, nikwambie my dear, hii ni kampuni kubwa, na sio tu kwamba nazungumza kampuni, hizi ni kampuni kubwa hapa Tanzania, na huyo mtu umekutana naye ni mtu mkubwa. Mimi nimekuwa nikikwazika sana na customer care yao, yani wana wanawake ambao yani hawajielewi, wako tu pale wanakaa wanauza tu sura. Nilimwambia unahitaji watu makini, mtu ambaye anaweza akajua nini kimemweka hapo. Hauhitaji slay queen hapa, unahitaji mtu wa kuja kufanya kazi. Kwa hiyo nashukuru kwamba amesikiliza na naamini sasa hapo utaenda kufanya kazi vizuri. Hapo sasa utakutana na watu mbalimbali, utazidi kujifunza vitu vingi, na naamini utajifunza vingi kwa sababu unapenda kujifunza. Nikamwambia yani nimepata kazi katika mazingira ambayo sijui hata nasemaje. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia yani nikwambie ni vile tu ulikuwa umepotea. Nikwambie mimi nipata mchumba mwenzio, ameshanitolea posa nyumbani.
Kwa hiyo tupo tu kwenye process nyingine tunataka kuanza. Na yeye ndo unajua pale kwenye ile duka kaniachisha. Kwa hiyo napata kazi hii, sijui namwambiaje yani kwamba nimepata kazi. Akaniambia nikwambie, msimamo wako wewe wakati unaingia kwenye mahusiano ndo utakufanya uendelee au ustaki mahali. Msimamo wako kwamba unataka utengeneze kitu chako ndo utakaotembea nao. Yaani unatakiwa kwenye mahusiano huyo mwanaume ajue wewe una vitu vyako unavifanya na unavithamini, unaviheshimu hata kama vina kipato kidogo. Na kama yeye akaona kwamba hivyo vitu vina kipato kidogo anataka avipe thamani, ina maana ataviongeza. Watu wanasemaga na kufungulia biashara. Wangapi leo waliacha kazi na wakaambiwa wanafunguliwa biashara na mpaka leo wamekuwa mama wa nyumbani? Mwanaume hataki hata uende sokoni. Wako tu hapo nyumbani, mwisho wa siku wanapitia manyanyaso kwa sababu kila kitu anaomba. Hauwezi kujisimamia, kujitegemea kwa chochote. Ila haya mambo yanaanzia na mwanzo. Wewe unapoanza mahusiano una misimamo gani? Kwa hiyo mimi sikwambii kwamba usimsikilize huyo mume wako mtarajiwa, lakini hebu muonyeshe msimamo wako kwamba wewe kuna vitu vyako pia ambavyo unavyo na amekukuta navyo na inabidi aviheshimu. Akanizungumza na mimi hivyo. Kweli tumemaliza mazungumzo, nikamwambia rafiki yangu kwamba bwana, huwezi amini nimeenda kule nimepata kazi. Akaniuliza mengi, nikamueleza. Akamwambia rafiki yangu, si unaona? Haya, unamwambiaje yule mzee kwamba nimepata kazi? Atakuzuia. Na nikwambia ukiona amekuzuia ujue kwamba huyu ni mwanaume ambaye hataki ufanye kazi. Hata akikuoa hakuna biashara, hakuna nini, utakuwa mama wa nyumbani. Mipango yako, ndoto zako za kujiendeleza kielimu ndo zinaishia hapo. Wewe utabaki unazaa watoto, unazaa watoto, lea watoto, kaa nyumbani. Mwanaume ndo anatafuta pesa. Utaanza hata kupitia manyanyaso yasiyoeleweka. Maana sasa wewe ndio hivyo mama nyumbani. Nikamwambia sasa nafanyaje? Mwambie, kaa naye, ongea naye. Mwambie. Na huyo dada amekwambia ukweli, mwanzoni mwa mahusiano ndio kuni kujengeana misimamo. Mwanaume akishajua wewe, yani wewe chochote anachokwambia wewe ni ndio, ni ndio, ni ndio. Kuna vitu mwambie hapana, hii ni kazi yangu. Mpe msimamo wako. Kama anakupenda haitakuwa kigezo cha kukuacha. Huyu atakuwa tu ana sababu zake, anataka labda kama anakuacha ana sababu zake tofauti na hiyo ya kumkatalia. Haya, anatueleza ndugu yetu anaitwa Batuli. Batuli anasema basi nami nilimtafuta mpenzi wangu tukakaa na nilimueleza. Nilimwambia baby, unajua mimi sijui nikwambiaje, lakini ile nafasi ya kazi nimepata. Kama nimepata nafasi ya kazi na ni kwenye ofisi nzuri. Akaniambia mimi siafiki sana hayo mambo. Yaani kwa nini uende ukafanye kazi kwenye ofisi za watu wakati na sisi tunaweza tukatengeneza ofisi zetu? Nikamwambia wakati tutakapofika baby, tutakapokuwa tunatengeneza, nitaacha hivyo vitu vyote na tutasimamia vitu vyetu. Lakini kwa sasa hivi na nafasi pia kujifunza vitu huko unapoenda kupata experience mpya pia. Alivyoona nimeshikilia huo msimamo kuhusu mambo ya kazi, akaniambia nikwambie mpenzi wangu, sizungumzi kwamba mimi sipendi kufanya kazi. Nazungumza kwa sababu sioni kama ina faida wewe kufanya kazi hizo. Shingapi wanakulipa? Hiyo hela inaweza ikakupa nini wewe? Experience unayosema unaweza ukaipata hata tukiwa tunaishi pamoja, mimi naweza nikakupeleka ukaenda kusoma kozi. Hiyo unayosema sio kozi tu, uliniambia una ndoto ya kwenda kusoma chuo. Utaenda kusoma chuo, ukasoma na ukafikia ndoto ulizokuwa unazitaka. Kama ukashindwa kunisikiliza hiki kwa kidogo ambacho nimekuomba, vipi siku nikakuomba kikubwa utanisikiliza? Nikamwambia unamaanisha nini? Akasema yes, nauliza. Yaani kama nakuomba sitaki mambo ya kazi, wewe una force. Najiuliza vipi kuna siku nitaomba jambo kubwa unisikilize, pengine hautanisikiliza. Nikamwambia hapana mpenzi wangu, nakuheshimu sana na nakupenda. Mimi napenda kufanya kazi, naomba uniruhusu katika hili. Akaniambia mimi nikwambie wewe utakavyoamua vyote sawa, lakini kumbuka mimi ni mpenzi wako, ni mchumba wako, Una nafasi ya kunisikiliza, napenda kitu ama sipendi. Kama utaona hiyo kazi ni bora zaidi, mimi siwezi kukulazimisha ukaona sio bora, lakini ujue kwamba mpenzi wako yeye hapendezwi hizo kazi za kufanya sijui secretary nini nini, sitaki. Haya, anatueleza ndugu yetu anaitwa Batuli. Batuli anasema huo ndio ulikuwa msimamo wa mpenzi wangu kwamba kama anafanya ni mimi nimeamua kufanya, ila yeye haoni sababu ya mimi kwenda kufanya hiyo kazi kwa mshahara gani? Kwamba mimi ninaenda kukupeleka shule, wewe utasoma. Kama unataka kusoma, unataka kufanya biashara za kufungulia biashara, nataka utulie, ubaki kama mchumba wangu, tukamilishe hizo taratibu, sitaki kusikia habari za kazi. Na mimi nimepata kazi kwa njia nyepesi. Haya, anatueleza ndugu yetu anaitwa Batuli. Msikilizaji, nikushukuru sana kwa kunipa nafasi leo kunisikiliza katika siku njema ya leo. Huu ni mkasa mzuri sana. Kuna mtu unanisikiliza sasa hivi, natamani usiache kunisikiliza Jumatatu, tuendelee kuwa pamoja. Kwa sasa hivi nikutakie weekend njema na niseme asante tena.